Na lile goli la Simba kalikata, eti na ndo maana mnyama nalia narefa. Yani semaji alivyoniposti. Bongo angeruhusu hata nikae kama VAR pia naona kama naweza. Mimi mzee, mziki ndo maisha yangu. Sasa kina Harmonize hapo, kina Mobe. Mimi najikubali mzee kuliko kitu chochote. Cha kwanza alinitafuta mwenyewe.
Bwana, waikwambia anaitwa nani? Waambie naitwa Maunga Junior, na leo niukaribishe kwenye exclusive interview na moja kati ya wasanii ambao hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii wamekichafua kweli kweli. Hapa sio mwingine, namzungumzia K Zungu. K Zungu tunajua baada tu ya kufanyika kwa mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao ulipigwa pale katika dimba la New Amaan Complex visiwani Zanzibar, na yale matukio mbalimbali yaliweza kujitokeza, Mwamba ameamua kuja na goma kali kweli kweli. Kila mtu akilisikiliza, kila mtu anapenda. Leo tuko naye hapa aweze kutuambia namna gani idea ya nyimbo ilivyokafika. Je, aliona kile kitu ndo kitu ambacho vikaja akapata ile idea ama kuna kitu kingine tofauti? Lakini pia tutaweza kujua historia yake, alianzia wapi? Je, kabla ya huu wimbo ambao hivi sasa una trend, kuna nyimbo nyingine alishawahi kuitoa na ilifanya vizuri, na changamoto mbalimbali ambazo anazopitia, vipi jamii imempokea vipi? Hayo yote K Zungu atazungumza. Kikubwa niendelee kushauri tu kama bado hujakuwa mwanafamilia wa Dost Media, basi subscribe, share, like na uandike comment juu ya kile ambacho ataenda kuzungumza mtaalam K Zungu. Shout out kwako Director Eze ambaye unahakikisha mimi na mtaalamu K Zungu hapa tunakuwa na muonekano mzuri kabisa. Hapa ni Siso Record. Kama unaweza kuona kila kitu kiko sawa. Mtaalamu, uko vizuri?
Ndio bro. Kabisa.
Uko fresh?
Alhamdulillah.
Maisha yanaendaje?
Da, Mungu anasaidia kama
Bwana, mimi nikupongeze sana, kazi yako imeenda viral kweli kweli.
Imeenda viral sio mimi, ni Mungu.
Sio wewe?
Ni Mungu tu.
Bwana Unaamini sana katika Mungu eh?
Yes. Da, naamini hata biography yangu mimi nimeandika pale, sio mimi, ni Mungu. Ndio.
Kabla kwanza tujaenda kuzungumza juu ya wimbo wako kufanya vizuri, nataka nijue K Zungu, jina lako kamili ni nani?
Jina langu kamili naitwa Ramadhani Idrisa Mhando.
Ramadhani
Idrisa Mhando, yes.
Wewe ni mzaliwa wa wapi?
Tanga Muheza hiyo.
Tanga Muheza.
Yes.
Kutoka Tanga mpaka Dar es Salaam.
Yes.
Kwenye familia yenu umezaliwa watu wangapi?
Wanne.
Wanne.
Yes.
Mwenye mtu ambaye yupo katika hali kama ya kwako pia mko wangapi?
Mimi peke yangu.
Mko wewe peke yako.
Yes.
Vipi familia? Haijakunyanyapaa?
Ah, familia yangu mimi inanipenda kuliko kitu chochote.
Familia inakuhitaji kweli kweli.
Sana, yani waambii kitu. Na sio familia, niseme mtaani kwetu, yani kile kijiji nilichozaliwa mimi. Waambii kitu kuhusu mimi, nikisema familia nitakosea, nitakuwa niseme mji mzima. Mimi nikiwepo kwetu watu wote wanajua nipo. Nikiondoka wanajua nimeondoka.
Elimu yako ikoje?
Elimu yangu mimi standard 7 tu.
Standard 7.
Darasa la 7 tu. Sijataka kufika. Yani uko mbali. Niseme kweli mwenyewe, maana kuna vitu weka sijataka kufika.
Ndiyo.
Mamangu alitaka nisome shule yote ninayotaka kwa hela yoyote.
Kwa nini sasa ukaamua mwenyewe kama au shuleni kulikuwa mizingo?
Kuna namna niliona kabisa kwamba ndugu zangu wa mwanzo waliopita walisoma hizo shule, walichezea tu hela. Mwisho wa siku mimi sijataka kuchezea, mama atanisema sana kwa sababu anakusema ni ukweli. Yeye mwenyewe kasoma hadi sasa hivi yupo kazini. Mimi nisije nikaendelea nikaja nikamfelisha, nikaona da, mimi ngoja tu niendelee na harakati zangu za muziki.
Kwa hiyo mama ni mwajiriwa wa serikali?
Mama yangu nesi ni.
Ah, mama yako ni nesi.
Ndio.
Ah, hongera bwana.
Asante.
Kumbe umezaliwa kwenye familia fulani hivi?
Ah, ya kawaida sana, babangu mimi mtu wa kawaida tu.
Ndio.
Sema ndio hivyo, yani kwamba mama yupo lazi hata si unajua waajiriwa wanakopeshwa mikopo.
Ndio.
Hatuna uwezo, ni ila aliniambia K Zungu kwa wewe ukitaka shule yote nakupeleka. Nikamwambia nikiangalia hali yetu ya nyumbani mama anavyounga ndipo yupo kazini. Sije nikamtia deni la mkopo bure ili mimi afu nikazingua.
Ndio.
Basi akaniambia mwanangu wewe mtu sahihi sana, itabidi uendelee tu na mambo yako. Basi mimi kufika la 7 pale nikaishia pale, ndo nikaanza harakati zangu.
Nani aligundua kipaji chako?
Kipaji changu nilianza kukigundua mwenyewe, afu akaanza kukigundua watu mtaani. Ila kugundua kipaji nilianza ni mwenyewe. Mwenyewe nilikuwa nikisikiaga nyimbo zinaimba kipindi kitambo hapo, kuna nyimbo moja ilikuwa inaimba mane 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 ingekuwa nini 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 20 la kumbuka. Nikiimba ile ngoma mbona kama mimi najua.
Ndio.
Basi nikando kuanza kuimba mtaani sasa kule. Sasa unajua Tanga na Dar sawa.
Ndio.
Yaani Tanga mambo yalikuwa Tanga yalikuwa Dar havijapishana chochote.
Yeah.
Ni flyover tu ndo alichotuzidi Dar. Lakini hivi hivi usela sijui Manzese ukatizi kama sisi Tanga kule kuna sehemu inaitwa Majengo Shimoni huko, yani kukatiza hivi hivi yani inakuwa shida.
Ndio.
Kuna ushuani na kule pia kuna ushuani, mziki wa singeli unapigwa na kule unapigwa. Yaani Tanga na Dar kijapishana chochote. Ni flyover tu kiasi kwa naambia.
Harakati za kutoka Tanga kuja Dar es Salaam ilikuwaje?
Harakati za kutoka Tanga kuja Dar es Salaam sasa kupitia Siso Record na Singeli Movement. Singeli Movement ambayo inamilikiwa na meneja Basi Jaza.
Ndio.
Walianzisha Singeli Searches, yani wanatafuta vipaji.
Ndio.
Hasa katika kutafuta kwao vipaji waliteua mikoa hiyo Mkoa wa mama Dar es Salaam, unafuata Moro, unafuata Tanga.
mitatu. Ndio.
Kuja Tanga kule nakumbuka mimi nilikuwa nipo home. Sijasikia tangazo, sijasikia chochote, na nakuja nikwambia kwamba mimi naishi peace na watu wa mtaani kwetu.
Ndio.
Washikaji walivyosikia tangazo kuna watakuwa wasanii, kumbe wakaniandika jina kila kitu, afu wakanifuata nyumbani. Kzungu, twende kuna mashindano.
Ndio.
Vipi mbona mimi sielewi, nikataka kugoma, wakanivalisha fulana, vaa fulana pale nilikuta nyumbani. Niko tu anaingia mtu yoyote nyumbani kwetu, akatazi shida tu aseme kamfuata Kzungu.
Ndio.
Awe muuni awe nini na hawezi, yani mimi maisha ya ukweli, mimi kwetu mtu aibi kitu chochote. Yani akaambiwa kuna Kzungu, hata kama kaiba kile kitu anarudisha. Yani naishi nao ni kwa heshima.
Yeah.
Sinywi sivuti, lakini wauni mimi naishi nao kwa heshima sana.
Ndio.
Basi wakanichukua wauni, tukafika pale na wanangu wale uwanjani. Watu Kzungu, wasanii walivyoniona tu pale Kzungu kaja. Ina maana huyu lazima atakuwepo kwenye ushindi. Ndio alivyosema ukweli, kwa sababu mimi sijashinda, watu wananiambia wewe unashinda.
Ndio.
Sasa anashinda kivipi nawauliza.
Ndio.
Wewe unashinda labda da, wengine wanadai muonekano wangu unanibeba.
Ndio.
Wakati hao wao sometime mtu mtaani anaweza akasema hapendi kuwa kama mimi leo nyinyi sasa muonekano wangu kweli. Tukaingia kwenye mashindano, tulikuwa wasanii kama 100.
Ndio.
Tukapiga raundi raundi hadi tukabaki watatu.
Ndio.
Kweli kwenye wale watatu na mimi nikawepo, ndo nikaja da. Kuja da tukawa tupo 11.
Ndio.
Kwa 11 tukaoneshana juhudi pale, nikabaki peke yangu.
Ndio.
Ndio mpaka leo hivi unavyoniona hapa.
Mama, ulipokuwa sasa unamwambia mama mimi naondoka Dar es Salaam, alikuwa hajaleta ugumu wowote kuona ulivyokuwepo? Hajahisi kwamba kuna kitu tofauti?
Yaani ngoja nikwambie kitu. Yaani haiwezi kuleta ugumu kwa nini? Yaani nini? Nahisi Mungu kanipa hii rangi lakini nipo tofauti na wenzangu.
Ndio.
Ndio sometime moja mimi nasema mimi nipo kama Haji Manara. Umemwona Haji Manara vile alivyo?
Ndio.
Haji Manara ni albino ila Haji Manara anaishi kawaida kuliko wewe.
Ndio.
Uliokuwa hivyo kawaida.
Yeah.
Ndio mimi yani. Yaani mimi nipo Tanga, uliza ukifika Muheza pale. Yaani ukishuka Tanga Muheza, shuka. Afu uliza Kzungu nani watakwambia. Yaani mimi sana naweza usiku. Kwa siku kwanza kupiga show tatu kwenye harusi ilikuwa kawaida. Afu ni miji mbali mbali. Yaani kama ni kidada hapa nipige hesabu ilikuwa napiga Mbagala, napiga Kigamboni, afu nakuja kupiga Kawe.
Ndio.
Afu namalizia hata Magomeni. Huo usiku mmoja. Afu na wanangu. Ina maana mimi nilifika stage nikaa kawaida, yani siguswi wala sifanyeje yani.
Ndio.
Ndio maana mimi maisha yangu mimi naona tu yani albino ni rangi, ila mimi sikuwa kusema sijui nilipitia kitu gani. Mimi sikuwahi nikitembea na tagi kweli kweli yani.
Familia iko hivi
sana, na kama ningezaliwa da ningekuwa star kitambo. Sema ndio hivyo, Mungu tu. Ndio.
Hakuna changamoto yoyote uliyowahi kukutana nayo kutokana na jinsi ulivyokuwepo hivi?
Changamoto ni zile mtu, unajua kuna watu wengine serikali inasema kuna ugonjwa wa afya ya akili watu wengi sana wanao.
Ndio.
Kuna mtu unajua anaweza, mimi hapa ambapo sina akili naweza nikasema mtu yani mtu ambaye afya yake ipo sawa kwambia sasa media gani ya?
Ndio.
Mbona sasa media tushazoea tuende sehemu tukute kuna maskrini au sio?
Ndio.
Basi unakuta kichwa chake wewe hakipo sawa, mtu akwambia sasa mtu anaweza kukwambia wewe nini rangi yako mbaya? Kwa hiyo mtu mwenye akili timamu anaweza kukwambia hivyo. Sasa mimi naonaga wewe ndio changamoto hizo tu, mtu kukubeza nini. Sema mimi kinachonisaidia mimi najikubali mwanzo kuliko kitu chochote.
Ndio.
Oya, mimi kama Bugatti yani vile anavyojikubali ndio muona.
Ndio.
Ndio mimi najikubali.
Lakini hakuna namna fulani mtu akikwambia hayo maneno yanakukata moto hivi?
Oya, yani mimi mtu kuhusu hicho hakuna kinachonikata chochote. Yani kuna mimi najua, yani mimi nakuona wewe yani kama mtu hajielewi fulani. Yule ananiambia mimi vile na kama hajielewi. Wakati mimi nikifika mtaani kwetu watoto wanafanya, yani watoto wanafanya kuja, yani huyu kanibembea huku huyu huku. Kzungu umekuja umerudi. Basi hata si wazi basi.
Bwana mimi nimependa sana mambo ambayo unanitia uzito kwanza. Bwana hongera sana.
Shukrani.
Unajua confidence kama hiyo mtu, unajua kuna watu wengine vitu kama vikija vikizungumzwa mtu ana give up.
Sasa hao ndio maana nikawaambia mimi yani ni Kzungu nimezaliwa hivi. Lakini yani siko kama hivi. Ndio maana nikakutolea mfano Haji Manara, Dingo yule Mate Juu.
Ndio.
Yani ni mtu ambaye kazaliwa albino lakini anavyoishi harakati zake kamzidi hata mtu ambaye yupo kawaida. Yes.
Lingine nataka nifahamu, najua sasa hivi uko trending kutokana na nyimbo yako ambayo umeitoa, ulianza kupiga freestyle nyimbo ya Refa.
Yes.
Bwana, mimi nataka nijue idea kwanza ilikuwa kuwaje, yani ile ukasema kabisa hii issue inabidi nitoke nayo, ilikuwa kuwaje?
Idea ilianza ile mechi ya Simba na Yanga ilivyoisha. Tena hapa hapa studio tulipo sisi Record.
Yeah.
Likapigwa biti na ngomboka kwa DJ Bamba pana anapiga biti. Nikamwambia hebu ile biti nijaribu kuimbia, hebu alafu nirekodi. Katika kunirekodi mimi nikaana yani sijui hata Jamani, yani sometimes ndo nakwambia mimi sio mimi, ushangae sio mimi, labda mwili wangu umepandikizwa AI ila sijui.
Ndio.
Ndio kwenye bao ngaandika sio mimi, eti nimejikuta tu nimejiimbia kile kitu.
Ndio.
Hicho. Alafu sio kile ndo nyimbo zangu zote zinakuwa hivyo.
Ndio.
Basi idea imekuja kwa ajili ya mechi ya mpira. Ila kusema nimekaa hivi nimeandika. Yaani ile mechi kama alikuwa nao kwenye ramani, yani kama mimi ndo VAR, alafu Bongo angeruhusu hata nikae kama VAR pia naona kama anaweza. Hii maana hata sielewi, hadi nimelichambua lile soka afu sijakosea mzee. Au kuna nilichokosea?
Bwana we.
Refa hajasimamisha.
Amesimamishwa.
Basi.
Mtu wa kwanza kuposti alikuwa ni nani? Uliposti mwenyewe au kuna mtu ambaye ulimpa?
Ile aliposti DJ wangu Bamba Pana.
Ndio.
Alipoposti Bamba Pana ikaa trend.
Yeah.
Mtu wa pili akaichukua Zembwela.
Ndio.
Zembwela ndo akanipeleka mjini kabisa.
Bwana we.
Akaja semaji pale ndo kamaliza. Ahmed Ally.
Bwana hongera sana. Unajua umekichafua kweli kweli. Kwanza ulitegemea kile kitu?
Mimi clip ile sijategemea kama itaenda, ila nilishategemea kama kwenye game nitarudi. Maana nilitrend mwanzoni na nyimbo yangu inaitwa Kuna Wakati. Nilichafua sana na akili akili tukazunguka media tu kibao.
Ndio.
Ila nikasema nitakuja nipate kitu, ila sikusema kama ndo hichi.
Ndio.
Mungu akanambia basi tulia, iwe Ramadhani, mwezi huu wa Ramadhani, kabla hajageuka kuja Idi hapa hapa na kutrendisha. Kweli nikatrendisha. Sio mimi mzee, ni Mungu. Kuna vitu vinakuja yani automatically, yani huwezi kuvikataa.
Ndio.
Kila kinachotokea duniani kishapangwa.
Ndio. Kwa hiyo sasa ni wakati wako Kzungu.
Yani mimi nakwambia mzee, yani kila kitu mimi naamini kinapangwa na Mungu. Usishangae mimi nikaja kuwa mtu mkubwa huko, tajiri kweli kweli, au nikawa masikini kweli kweli. Hiyo haiepukiki.
Yeah.
Bro.
Lakini vipi wakati unaanza harakati zako za kuimbaimba hivyo, umekuja Dar es Salaam sasa, hakuna siku pia ulikutana na changamoto ukahisi kabisa kama vipi niachane tu na kuimba muziki?
Changamoto zipo, ila sijai mimi kukutana na changamoto ya kusema niache kuimba muziki. Hiyo never. Mimi niache kuimba muziki hata niwe kijijini kwetu kwa polini. Nitaimba nifurahishe watu wangu wa mtaa, siachi kuimba muziki.
Yeah. Muziki ni maisha yako.
Muziki na mpira. Hivi vitu siwezi kucheza lakini naukubali sana. Yaani ukitaka univuruge kwa timu yangu ifungwe. Hapo umenichanganya.
Nani yuko nyuma yako? Nani anakupa nguvu ya kupambana hivyo ili uweze kufikia malengo yako?
Mungu na watu kibao, baba, mama, familia, management inayosimamia, ila anayenipa nguvu niendelee kupambana ni Mungu. Wewe hata ukiniambia Kzungu pambana, kama Mungu yani hajapenda ninachokifanya, akiwi. Ndio maana mimi nasimama na Mungu tu.
Ndio. Yeah.
Yes.
Clip yako aliposti Ahmed Ally. Ilikuwa kuwaje ile? Kwanza ulijisikiaje Ahmed, mtu mkubwa kwenye fan base, kufanya kile kitu kikubwa sana?
Kuniposti.
Labda before alikutafuta hivi?
Da, yani semaji alivyoniposti. Yani kwa cha kwanza alinitafuta mwenyewe.
Ndio.
Zungu ni aje fresh. Nini fresh, salamu zile unajua salamu za Simba za Yanga unazijua lazima utambua unyama unyama. Kzungu nataka ile video, nikamtumia document chap tu. Akanambia basi baridi, save manamba, nikasave namba kila kitu. Nikasema oya mwenyewe sikuamini. Yaani mtu ambaye unamuona kwenye TV hivi yule pale semaji la kafu. Semaji ambaye hata asipoongea ukimuona tu unacheka. Leo hii umeongea naye sikuamini mzee.
Bwana
Sikuamini kabisa, nilifurahi sana sana. Yaani mpaka leo naendelea kufurahi. Yaani kilichobaki ni mimi tu kukutana naye.
Ndio, lakini
Maana mtu akionyesha upendo lazima uweze kufanya.
vipi kwa upande wa Young Africa huku
Yanga alinipa pongezi, Privadinho Ally Kamwe. Tena kama Privadinho nampaga maua yake sana.
alikupigia?
Tokea kuna wakati yani Privadinho ni mtu fulani anakupa hata ushauri. DM anakufuata hivi anakupa ushauri yule jamaa yani da. Unajua kuna mtu kuna muda mwache Mungu amzidishie tu.
Ndio.
Ana moyo, yani unakuta ana moyo. Privadinho mzee ana moyo sana.
Kumbe Privadinho ashawahi ku-DM akupa maua yako.
Yaani kwanza kucomment kwenye video zangu soma kwanza.
Ndio.
Yaani nilivyo trend, yani tuseme alivyonifahamu tu basi kanikubali. Mtu mwingine anaweza kujua labda amekuja na upepo kuimbia Simba, no, ila Privadinho alivyoona kuna wakati.
Ndio.
Zembwela alivyoona kuna wakati. Yaani nilivyojitambulisha mimi naimba basi hao ndo watu yani wanakucomment yani wanakupa pongezi yani.
Twende naye dogo anajua.
Yes.
Nataka nijue lingine. Ngoma yako baada ya kutoka, unafuatilia comment?
Mimi comment siachi kufuatilia.
Hakuna namna fulani kuna comment ambazo zinakukata, kuna comment
Ndo nazitaka sasa hizo za kunikata ili nijirekebishe. Yaani comment za kunikata, lakini Zungu anajua ulale ili ulizike. Kuna watu wanajua zaidi ya wewe.
Ndio.
Bana boy abani pua naongea ongea tudude hilo.
Ndio.
Lakini kwenye ngoma original ambayo umeitoa kuna kipande cha Selemani Mwalimu. Kipande kile kwenye nyimbo yenyewe original hakipo.
Hakipo.
Nataka nijue sababu kubwa ya wewe kutoa kipande cha Selemani Mwalimu ni kipi?
Yaani mzee sijui nisemeje. Yaani hata sijui imekuwaje mzee. Ndio pale tunaweza kusema sijui uchawi. Yaani ndio kilicho trend afu nimekisahau mimi, kasahau producer, tumesahau wote mpaka nyimbo inatoka. Nyingi wazo halipo. Mtu alokuja kutukumbusha Dulla Makabila. Baada ya kuisikiliza nyimbo ishatoka.
Dulla Makabila alikucheka.
Mbona mwalimu hayupo? Ah, ndio tukabaki vitu tunashangaa. Huu uchawi au? Lakini remix inakuja na tumefanya na msanii mkubwa na ndio mtajua tumeimbia timu gani, hata msijali.
Ndio. Lakini issue kwamba
Na kipande kitakuwepo cha mwalimu, maana ndo kilikuwa muhimu.
kwenye kurekodi ulirekodi fresh.
Kwenye kurekodi nilirekodi ila sijakiweka, ndo tumesahau, yani tumejisahau, yani sijui imekuwaje. Muziki una mambo mzee huu.
Bwana we.
Haja kutukumbusha kaka yetu ndugu yangu Dula. Kizungu umefeli mdogo wangu, mbona mwalimu hayupo? Huyu ndo nyimbo, mimi nilikuwa simfahamu, nimemjua kupitia wewe. Ah! Naisikiliza kweli hivi, kweli mwalimu hayupo. Lakini nikasema sio mbaya, Mungu akabless, tunaifanyia remix ngoma itatena kutoka kali. Yaani vile ilivyo clip vile vile tunataka tuiwashe.
Baada ya kutrend vile, wasanii gani wa Singeli walikutafuta na kukupa kongole?
Wasanii wao nitafuta na kunipa kongole. Na Dulla Makabila, D Voice, DJ Mushizo, Mchina Mweusi. Wasanii ni wengi sana, wengine nikisema nikawataja hapo yani utachoka, ila hao ni baadhi.
Wengi sana.
Walinipa pongezi. Waigizaji, mwanangu Cholo Kobisi yule mwanangu hadi nyimbo shemba naye sana. Wamenipa pongezi wote.
Wote wamekupatia kongole.
Congratulations Kizungu, great job, nikamwambia asanteni sana.
Kuna maswali mengine unajiuliza. Unajua kwenye nyimbo yako, kwenye comment kuangalia unajua we Kizungu ni Simba wewe.
Ndio maneno wanasema, sijui ndio hii rangi nilopaka mwa kichwani, kesho nikabadilishe. Mzee, na watu wanasema wewe Simba umeimba kwa uchungu kweli, lakini binadamu ana maono, inawezekana ikawa kweli. Mimi sasa nitawapingaje?
Inawezekana ikawa kweli we mnyama.
Washaamua kusema. Sasa Manara yupo Simba, yupo Yanga, mara mwambie Simba, mara mwambie Yanga, huwezi kuwakataza wazee watu wanachokisema.
Ndio.
Kwa hiyo wanasema mimi ni Simba, wacha sema, ila ukweli utajulikana, hakuna siri kwenye dunia.
Lakini kuna timu unaipenda.
Yaani mzee, mtu yote anaishi Tanzania hakosi kushabikia hizo timu. Hapo hakosi.
Hizi mbili hizi. Bwana, kuna picha pale.
Yes.
Moja kati ya ujumbe ambao umeweka kwenye ile picha umesema mimi nina kipaji na nina ndoto kubwa vile vile, mtu wa aina yangu asidharauliwe wala kunyimwa fursa. Kwa nini uliamua kuandika ule ujumbe?
Ule ujumbe ule ile nilifanyaga show, nakumbuka. Show ilikuwa inahusiana na kuna jamaa wa kwanza ubalozi wa Ufaransa, nafanyaga show ubalozini pale sana.
Ndio.
Hawa jamaa wanaitwa Nafasi at Space, wapo Mikocheni pale.
Ndio.
Wanajihusisha na mambo ya muziki, wasanii kwa kwenda mbele huko nini.
Ndio.
Sasa jina lao nimelisahau, walionitengeneza hii picha, ila wanahusiana na Nafasi pale.
Ndio.
Maana kuna washikaji wananivalishaga sometime pia. Sasa hao wakaamua Kizungu tukupe kama zawadi. Ndio wakaniletea zawadi.
Ndio.
Hiyo ni zawadi tu nimepewa hiyo picha bure, sijatoa hata mimi.
Yeah. Hata shilingi 100.
Mwenyewe nilifurahi sana nilipopewa hiyo picha.
Bwana. Mimi
Ndio maana nikakwambia kabla ya kutrend, mimi mzee muziki ndo maisha yangu. Si umeona sija trend lakini nishafanya hadi show balozini ndani pale Ufaransa, wakina Harmonize hapo, wakina Mobeto.
Yeah.
Na balozi wa pale ananijua. Ina maana mimi muziki ni safari yangu, yani ndo kazi yangu.
Kapiga kilo safi kabisa.
Kabisa.
Hehe, bwana, sasa tupe kwanza ile ya Simba na Yanga. Kikubwa sana kipande cha Selemani Mwalimu kutoka umalize na We, sasa utajua utaanzia wapi.
Kwa hiyo nikianze pale pale yani. Nikianza. Kilichotokea jana amani Zanzibar, Kizungu bora niseme ukweli, Bongo hakuna futibori, ni ujinga ujinga, kuna sehemu tuna feri. Asimba si walipata goli, refa wakati wala kulikata, ila mshika kibendera likalili na lile goli la Simba kalikata, eti na ndo maana mnyama nalia na refa. O jamani, Simba nalia na refa. Yani bongo kitimtimu fulu makemkemu, yani badala ya soka si umekuwa wenda azimu. Tena aliteseka sana pale kati maasimu, alipoingia akapiga bichwa mwamba Selemani Mwalimu, na ndo maana mnyama nalia na refa. O jamani, Simba nalia na refa. Hivyo tu ndio nimeenda
Hivyo tu padube pale.
Kwa Dube kuna sna hivi. My attitude wala sio offside ya Prince Dube, alikuwa akafunge goli wa enjoy, wananchi waitwe katili wafurahi. Eti kasema offside, kumbe kaonesha tendo la kigaidi. Tatizo lake alizidi wa spidi, refa alikunywa uji futari ya magimbi. O jamani, wananchi wanalia na refa, nasema Yanga nalia na refa. Nimebalance kwa sababu ukiangalia zote zilikuwa huku goli huku goli.
Huku goli.
Yaani hata kama unashabikia timu moja hapo, ila yani hata ukiwa rais ukishapewa dhamana na wananchi, basi wasikilize wote, maskini, vijana, sijui. Kwa hiyo mimi ni msanii, yani mimi ni kama kwenye muziki wa Singeli nikajiita kama rais. Sio rais wa Singeli, ila kwa mimi najiweka kama rais. Ina maana nasikiliza Simba na nasikiliza Yanga. Na sasa hivi yani katika Simba na Yanga, timu yoyote itakayokuja kutaka kufanya kazi na mimi itakayowahi, mimi nafanya nayo.
Lakini kuna watu walikuwa wanasema kwamba Kizungu ungebendi upande mmoja ngoma lingeenda viral sana. Comment unaziona hizo?
Sawa, ila mimi sasa ni mimi yaani wanaharakati siku zote, yani naweza nikajiita mwanaharakati kwenye Singeli.
Ndio.
Siwezi kubeni pande mmoja, unaimbia Simba kwenye magoli, offside ya Yanga hujaiona.
Mwisho wa siku unapita baba unapigwa madongo.
Ndio maana nikasema mimi naimbia zote.
Ndio.
Ila timu itakayokuja kuniwahi kufanya kazi, mimi nafanya nayo kazi. Na nikiulizwa kwa nini labda Kizungu sasa hivi tunakuona hapo Simba hivi hivi au po Yanga hivi, alikuja wakataka kazi nitakataa.
Uwezo wako mkubwa uko wapi? Kwenye kuandika, kupiga freestyle au kufanyaje?
Bwana, mimi freestyle hatari. Naandika, nimeandika nyimbo yangu moja inaitwa Zali la Mentali, nimeimba na Mzee wa Bwax, hatari ukisikia. Ila mimi freestyle. Yaani hadi kuna muda siwezi kusema hakuna, maana sijawasikia wasanii wengine, ila mimi freestyle hatari. Yaani namba moja naona kabisa Mzee, mimi freestyle napiga na kilichoniaminisha hicho, nilikutana hata na watu fulani wa Canada hivi walinisikia, ni wazungu hawajui Kiswahili.
Freestyle.
Ila alivyokuwa naimba ndio kabla. Yes, yes, good good. Number one freestyle, mzungu naelewi Kiswahili kanambia hivi. Sasa kwa nini mimi nisikubali? Yes.
Unaweza kunipigia moja hapo yoyote?
Asante Mungu hapa nilipopafikia, watazamaji wote naona mnaniangalia, haina kulosti, sijui mnanisikia, habari za ukweli utazipata Dost Media. Wananiangalia Kizungu bila kuvunga, nipo na mwanangu jina lako anakuita Bas.
Maunga Junior.
Tena ngesema Maunga tu, haina kufunga na umeona.
Baba, umetisha hiyo, kirudie kwanza, weka na Maunga Junior. Kirudie kwanza afu weka na Maunga Junior. Mpiga picha Eze.
Piga picha Eze.
Eze.
Si hatupo bize, mnatuangalia, mpiga picha Eze Kizungu na Maunga Junior. Mmenisikia, mnanipata pia kupitia Singeli number 1 muziki wa Tanzania. Vipi?
Bwana, wewe baba wewe, kweli vitu kutoka kwa Mungu hivi.
Basi.
Bwana, wewe unajua.
Yaani usitie neno taaribu, eti tu ni Mungu basi.
Ni Mungu, tusizungumze sana.
Ndio maana hata wewe bro ukifanya kazi, unafanya kazi na kampuni yako.
Ndio.
Ikitokea kesho boss amekupiga chini.
Ndio.
Hebu usilalamike sana. So yeye ni Mungu. Hata kama mtu katia unafiki, kama mtu anataka kutilia unafiki kama Mungu hataki, yani haiwezekani tu.
Ndio. Sasa Mungu ndo kila kitu.
Mungu ndo kila kitu mzee, matajiri wanakufa wanazikwa chini.
Sasa hivi vipi upande wa DM? PC ukoje? Maana yake umekuwa trending sana.
Yani unajua iko vipi? Hiyo ni lazima.
Ndio.
Yani ukitrend tu ina maana sasa wewe ni akili yako inataka ikae sawa. Kwamba mbona mwanzoni alikuwa anitafuti lakini alikuwa hakujui, pia huwezi kuwalaumu.
Ndio.
Hawezi kutafuta mtu asio kujua sio jini. DM lazima zije. Ila unamwangalia huyu mtu ana maslahi gani? Mimi nataka pesa mzee.
Ndio.
Alafu mimi nataka niangalie pia malazi mzee. Nataka niangalie mziki wangu unaendaje, nisaidie familia yangu.
Ndio.
Wao no ni DM pia naangalia.
Unacheki.
Vipi mambo yanaenda? Unaweza ukaangalia pesa kumbe unajimaliza ndugu yangu.
Lakini mwanzo kabla ya kutoa kuwa on trending, lakini sio ulikuwa ukifuatilia dharau zilikuwa zipo.
Dharau hazikosekani kwenye kazi yoyote. Diamond watu tu wanamdharau, sembuse mimi Kizungu nani? Alikiba anasemwa nani? Roma Mkatoliki watu wengine pia wanamsema nani, mimi nisisemwe? Yaani hizo hazikosekani mzee, kokote. Kwanza changamoto ndo, yani changamoto zinakufanya ukomae mzee.
Yeah.
Usikutane na kitonga utalizika.
Bwana, sasa tunajua tumepiga vitu vingi sana. Mimi nataka uzungumze na matajiri, nataka uzungumze na mashabiki.
Yes.
Namna gani ambavyo wewe unawaahidi juu ya kipaji chako kuwa na mwendelezo mzuri, lakini pia vipi show show zile kwa upande wa matajiri?
Matajiri, mashabiki, wadau wote, ninachowaambia unaojihusisha.
Anza kwa na mashabiki afu maliza na matajiri.
Kwanza kama ulikuwa upendi mziki wa Singeli, hebu upende. Maana mziki wa Singeli tu umebadilika. Mziki wa Singeli umekuwa sasa hivi wa kuelimisha, mashairi, mistari unaisikia vizuri. Matajiri na mabosi na watu wote, ninachoomba ni kitu hicho kimoja.
Ndio.
Nimetrend, lakini msanii kutrend unaenda kwenye media social. Basi nahitaji yani kama unanihitaji mimi kwa sasa hivi, yani usiogope ukinapoona hii clip, wewe njoo DM kwangu ni cheki, sisi tunafanya show kokote ulipo Tanzania. Alafu uzuri hata ukiwa nje ya nchi, mimi vitu vyote ninavyo, vile vinavyotakiwa mtu asafiri aondoke ende sehemu ninavyo. Unaweza kushangaa watu wanatucheki wapo Dubai wapi, la kwa watu wanaogopa sasa hivi kwenda. Lakini mimi vitu vyote ninavyo, yani vinavyohusisha kusafiri.
Ndio.
Kwa hiyo wanicheki tu tufanye show. Sikukuu zinakuja.
Hiyo kwa ajili ya kusupport kipaji chako.
Kipaji bila show itakuwa ngumu, nitakuwa nipate show.
Yeah.
Naomba kwa hiyo mimi nakuja mbele ya macho yenu watazamaji, vipenzi, madoni.
Ndio. Ndio.
Hata kama uwe na sherehe ya familia, kuna mtu mwingine anataka ukamwimbie na familia yake, kaeka mzigo wa kueleweka, unaenda skazi.
Ndio. Yeah.
Yes.
Lakini huwezi sasa hizi kutaja kimo chako unaweza kutaja au huwezi, hiyo ni siri, maelewano.
Kima unajua kipo vipi? Basi ushamaliza mwenyewe. Sasa useme eti unaangalia, unajua mimi hao ndo walionipandisha mzee hadi hapa nilipo. Sasa kwa nini umnyime mtu show, mpe mtu burudani enjoy.
Ndio. Watu wanaweza kusema kwamba labda Kzungu, wewe sio trip shamba trip garage, usije hii ngoma imekuja tu kawa kama upepo, mwisho wa siku ukapotea. Umejipanga vipi kuweza kumaintain hii kitu ambayo iko?
Sikia, unajua iko vipi? Kila kitu ni Mungu. Mwanzoni nilikwambia nilitoa hit afu nikazima kidogo, nikarudi.
Ndio. Ndio.
Ina maana mimi nimekuwa msanii ambaye naenda, narudi, naenda. Wapo wasanii Bongo ambao wanabaki tu hivi. Na wapo wanaokuja na kupotea kabisa. Ila mimi nimekuja sijapotea, nimetulia tu.
Yeah.
Pia kuna matatizo nilipoteza hadi akaunti ya Instagram iliibiwa.
Yeah.
Sasa hivi ile mpya mnavyoiona ndio.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nahitaji niwe msanii wa endelevu.
Ndio.
Yes, na nitakuwa endelevu kwa uwezo wa Mungu inshallah.
Bana, mimi nikushukuru. Kuna lolote ambalo unataka kumalizia?
Mimi sina la kumalizia, ila naomba tu mashabiki zangu support muhimu sana. Supportini mziki wa Singeli.
Yeah.
Na uona mbali sana.
Bwana, huyo ni Mwamba Kzungu ambaye anafanya vizuri kweli hivi sasa, lakini kubwa zaidi tuweze kusupport kipaji cha mwenzetu. Mimi nimependa namna gani ambavyo yeye mwenyewe anajikubali, sawa eh? Sio mimi ila nani?
Ni Mungu tu mwana.
Bwana, mimi jina langu Maunga Junior, shout out kwako Director Eza ambaye umehakikisha kila kitu kimekwenda sawa kweli kweli.